Watu watano wamepoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa vibaya kwa kuvunjika viungo vyao baada ya kufukiwa na kifusi wakati wakichimba mawe yanayodhaniwa kuwa ni dhahabu. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Tukio hilo limetokea jana saa 9 alasiri katika kata ya Mgusu wilayani Geita, ambapo watu hao waliangukiwa na ukuta wa udongo waliokuwa wakiuchimba. Wakizungumza na Channel 10 iliyofika katika kata hiyo, baadhi ya wachimbaji waliokutwa katika eneo hilo wakaelezea hali ilivyokuwa.
Kabla ya kufanya blasting ikawa limeanguka lenyewe. Sasa na kwa bahati mbaya sasa kumbe kuna watu tayari walikuwa wameshavamia lile eneo na kufanya kazi, ndio lilikuwa limeteketeza. Lakini mgodi kama mgodi umefanya jitihada kubwa za kuepusha ajali hii kwa kufunga maeneo hayo.
Ina maana niko juu nikasikia kama kitu kama sauti ambayo ndio tofali lilishuka. Nilikuwa nimeponda baadhi ya watu. Ikabidi nishuke kaja kuja kuangalia usalama wa raia. Kwa kweli nilikuta tu baadhi ya watu wakiwa wanakimbia, wengine wakiwa kwenye hali taharuki.
Pamoja na tukio hilo la kusikitisha, wachimbaji hao wakatoa kilio chao kwa serikali kuhusu maeneo ya kuchimba yaliyo salama, ikiwa ni pamoja na kuwapa zana za kuchimbia na uokoaji.
Serikali kama ingekuwa inatumwagia magwangara ambao mzungu anasema ni uchafu, sisi tunaona ni mali. Kwa kweli hili tukio lisingetokea. Maana hii sesi ilikuwa ni ya wanawake, sio ya wanaume. Baada ya kuona kwamba mzungu amefunga pale na magwangara hatupati, na ndio maana wanawake na wanaume wakajichanganya wakapiga likawa rongo hilo. Hilo sio duara.
Uchimbaji wa kisasa ili majanga kama haya yasije kutukuta tena. Na yanapotokea majanga kama haya, naomba serikali wao wanatuaishia vyombo vya uokoaji, kwa sababu hapa tunatumia zana duni za kuokoa, makoleo na moko.
Katibu tawala wa wilaya ya Geita Gaspar Kayaita aliyatembelea maeneo hayo na kuagiza ofisi ya madini kuwakamata wachimbaji wote wanaokiuka kanuni, huku kaimu afisa madini mkoa wa Geita akisema eneo hilo limefungwa tangu jana mpaka itakapotangazwa utaratibu mwingine.
Lakini vile vile sisi kama serikali kupitia ofisi yetu ya madini mkoa tumewaagiza ambao tulikuwa nao kwenye site jana tulipotembelea kwamba wahakikishe kwamba usimamizi ule unafanyika na kubaini wale wanaokiuka kanuni na taratibu za uchimbaji wanakamatwa na wachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu za sheria za madini na shughuli za usalama wa raia.
Zimesimamishwa toka pale tulipopata hiyo ajali. Kwa maana hiyo hakuna kazi zinazoendelea ili kuweza sasa sisi kama ofisi kufanya uchunguzi wa kina juu ya ajali hiyo